Ni furaha kubwa sana kujumuika nanyi katika tafrija hii ya kuzindua madarasa mapya yaliyojengwa na CDF. Shule hii kama mama yule alikuwa hapa tangu 2008 alivyosema, ilikuwa katika hali mbaya. Ilikuwa shule ya matope, vumbi na hali ya kusikitisha sana. Kama mbunge mpya nilipoitembelea shule hii karibu nilie hapa kwa sababu hali yenu ilikuwa ni mbaya sana, na nikaahidi kwamba katika kipindi hiki ambapo nitatakao mbunge wenu nitarekebisha na tutajenga shule mpya, shule bora zaidi na shule ya kisasa. Na leo naona kwamba tumeshafikia hatua ya kwanza ya kutimiza ahadi hiyo. Kwa hivyo nawapongeza mwalimu na wanafunzi na wazazi pamoja na kamati yetu ya CDF kwa kutimiza hiyo ahadi muhimu ambayo tuliichukua. Jambo jingine ambalo tunazindua ambayo ni muhimu ni kwamba hakuna mwanafunzi wa shule hii kuanzia sasa hivi ambaye atalipishwa karo. Tutawapatia wanafunzi 400, kumradhi, tutawapatia wanafunzi 540 hivi karo ya shule iliyo na thamani ya 8,130,000. Kwa hivyo kuanzia sasa hakuna mzazi ambaye hawezi kulala usiku akifikiria kama mtoto wake atakwenda shule siku ya pili. Pia tumezindua madarasa 12, ablutions ama toilets 33, kuna basketball naona hapa nzuri, pale palikuwa na matope haipitiki wakati ule uliopita, na tumeweza kuwashughulikia jinsi tunavyoweza katika kipindi hiki cha sasa. And this program will continue until you finish your secondary school year. Until you finish your secondary school year. So the onus is now on you. You have the duty and the responsibility to be good, to study hard, to have a good discipline, to make sure that you raise up, you perform better, and I believe you can do it. And you can pass your exams and succeed in life. Na wazazi wahimize vijana na wasichana, hata wakirudi nyumbani waachane na mambo haya ambayo tumezungumziwa hapa ya upotofu, ili tuweze kuwa na watoto wenye nidhamu na wenye kutaka maendeleo na masomo. Kuanzia sasa wanafunzi 542 watalipiwa fees milioni 800 kuanzia mwezi huu mpaka mwisho wa mwaka na mwaka ujao na mwaka mwingine. Kuna mtu alinigusia suala la ardhi, unyakuaji wa ardhi. Hiyo tumemaliza hapa Kamukunji. Shule hii ilikuwa ardhi yake ilikuwa imenyakuliwa, hiyo tumekwenda kulikuwa na mahakama imeamua kwamba irejeshwe. Shule ya Our Lady of Mercy Secondary School, kuna jambazi tajiri alichukua ardhi yao, tumeshairejesha na shule hiyo imeanza ujenzi katika hiyo ardhi. Kamukunji hakuna ardhi ya serikali au ya wananchi, ya shule, ya hospitali, ya barabara ambaye itachukuliwa au itanyakuliwa nikiwa mimi mbunge wa Kamukunji. Haitawezekana. Kabla sijachaguliwa, Kamukunji ilikuwa ni mahali ambapo wakora walikuwa nakuja kunyakua ardhi, shule za serikali, sehemu za kujenga barabara, hospitali zilikuwa zinachukuliwa zinauzwa tu kirejareja. Mimi nimesitisha na pia nimefuatilia kama shule hii ya Kamukunji ardhi yake ilikuwa imechukuliwa, tumerejesha. Na tulirejesha, wacha nimshukuru wakati Sonko alipokuwa governor ndio ilirejeshwa. Our Lady of Mercy Secondary School ardhi yao ilinyakuliwa na tajiri moja ambaye alikuja na title deed, akaenda mahakamani akanyamazisha wote. Tumepigana mpaka tukamuondoa Hiyo ardhi imerudi kwenye ujenzi wa shule hiyo, na shule hiyo itaendelea kupanuka na kupata wanafunzi zaidi.
Kabisa.
Na kuna watu wengine ambao hapa nasikia wakisema kwamba shule zetu ziko mbovu.
Hawajatembelea shule zetu, hawajui. Wanakumbuka wakati walipokuwa wao kwenye utawala shule zetu zilikuwa mbovu. Sasa hivi shule zetu zote ziko zimeboreshwa, ziko katika hali nzuri. Wacha watembelee tu wajionee wenyewe. Na wananchi wa Kamukunji si wajinga, wanajua maendeleo yaliyofanyika hapa. Kamukunji imeinuka, imeendelea barabara na watu wa Kamukunji wanaona maendeleo.
Wazazi, what Madam Lulea has said, take responsibility, ensure the children are at school each and every time. We don't want any child to miss school. Ensure it is your responsibility, the kids are in school because it's now free, especially in this school. There has been cases of drugs in school, several cases of drugs in school. This is my instructions to the principals. In case you find anybody with drug, that's a crime already. Let us not solve those issues within the school. Wacha wakuje waone ulimwengu. Is it okay? Si watu wakuje waone ulimwengu? Because asiyefunzwa na mamaye, hiyo tu ndio mimi najua. So it is important for us to ensure that any drug issue within the school ikishikwa, just call me or the police station that you know to send you the police, wakuja wachukue safari moja. Ni ya nini usizunguke na mtu? Because anaweza vuta hiyo kama ni bangi avute na achome shule. Si utakuwa already wewe pia umefanya makosa because ulijua ukasema wacha tu tungoje tuone tutamrehabilitate. Rehabilitation ya nini? Wacha aende akuwe rehabilitation with the correctional services. Kuna hii project inaendelea hapa kwa riparian, tumebomoa all the way to Kiambio, na I must thank watu wa Kamukunji kwa sababu wale waliambiwa waondoke kwa riparian, watu wameondoka kwa hiari yao na ubomozi umefanyika. Na mkiangalia wakati huu mvua imenyesha mara ya pili, hatukuwa na mafuriko Kamukunji, hatukuwa na ene maafa Kamukunji. Ni kwa sababu hakuna mtu yeyote alikuwa anaweza amekaa karibu na mto, na maji yaliweza kupita na yakaenda mahali yanaenda. Soko inajengwa, soko kubwa sana. Ukiangalia imeanza pale mwisho Lamu Road na itaenda mpaka kwa bao upande ule. Kwa hivyo itakuwa phase nzuri sana, hata wakati hizi mtakuwa hapa kwa hii shule yenu, ukiangalia upande ule utaona building nzuri sana ambayo ina come up. So hii ni kazi serikali inafanya na itajenga kutoka hapo mpaka huko mwisho. Already the first phase and the second phase, the first phase already imeanza kutoka chini, tutakuwa na second phase na pia third phase ambayo itakuwa upande huu wa Shauri Moyo. Kwa hivyo tuko na nyinyi na hiyo ujenzi inaendelea, tuiunge mkono. Pia kuna hizi nyumba za affordable housing. Tafadhali let us apply. Hizo nyumba hazijajengewa mtu mwingine, zimejengewa sisi. Muangalie vile watu wa Mukuru walifanya, pia nyinyi mpate kupata manyumba kwa hizi manyumba ambazo zinajengwa, ziko karibu kukua. Kwa hivyo let us apply so that we can get a house, a decent house.
The classrooms will help improve the academic performance and continue to give many children opportunity to access education and quality education in Kamukunji. Already Mwalimu has received so many learners from other schools. To the students, we also need you to work hard, make sure that you give us good performance. To our parents now, you will not tell us tomorrow ati mtoto ako nyumbani kwa sababu hana fees. Mnakuja ofisi yangu mkiwa mnalia, mnasema mwalimu amefukuza mtoto. Sasa tunataka watoto wote wakuwe shule. Mmekubali? Mmekubali? Hatutaki tuone mtoto hayuko shuleni absent, hatutaki kusikia. Na wazazi, discipline ya watoto wetu lazima tuangalie vizuri.
Sisi walimu tunafundisha, tunasaidia, lakini wazazi tusaidiane. Tunasemanga mwalimu is the first parent when they are in school, lakini nyinyi ndio biological parents. So what you are supposed to do, discipline ya watoto lazima ufuatilie.
My name is Kariuki Mark Njagi. I'm a teacher of maths physics at the Kamukunji Secondary School, and I'm also the school principal. He has been able to launch completely free day running, free day. We used to charge 5,000 per lunch per term, but now has been taken care of by our dear MP. This will go along with ensuring that we have 100% attendance in our class. There will be no absenteeism due to any parent unable to meet their obligations. This will go a long way in improving the discipline and, above all, improving even the standards of the neighborhood. These schools draw many students from the neighborhood. They draw them from Shauri Moyo, Majengo, and some are actually disadvantaged economically. I would urge other leaders in other parts of the country to also emulate the example set by the area MP so that educations become affordable to all, more so day school, so that parents only meet uniform only. So I would wish the other members take up that and support the parent. This will go along in ensuring that we have more numbers in these schools and we have quality learning.
Kwa majina naitwa Peter Mweke aka Mweke Msanii. Mimi ni mkaaji wa Kamukunji, na kuongea ukweli imekuwa ni challenge kubwa. Kwanza wakati watoto walikuwa na grade 10, tulikuwa na watoto wengi wajaenda shule, na Mheshimiwa Yusuf Hassan Abdi ile kitu amefanya leo, hata nikiwa mtaani kuna vijana wa street wote tunawaleta Kamukunji na shule ni free. Ukiangalia wale wazazi nilikuwa nao hapa walikuwa kwa ile pipeline ya kusema wameshindwa, hawawezi support watoto wao. Sasa hivi venye tunaongea shule klasi zimeongezwa. Unajua venye watoto wamelipiwa, watu wengi wanataka kuja hii shule. Sasa ndio maana kuna klasi zimeongezwa 12. Alafu another thing, sisi kitu tunaomba na mheshimiwa amesema mwaka inakuja ataongezea hizo shule zingine, kuna Maina Wanjigi, kuna Zawadi, kuna Heshima, zote ataongeza na hata St.
Zawadi, St. Teresa's zote.
Teresa's ataongezea. Sasa mimi ile kitu naihimiza wana Kamukunji, sitaki kupata mtoto mwenye hajaenda shule kwa ground. Hiyo ndio ile kitu tunaenda kwa ground kufanya kama kijana wa mtaa. Lazima tuende waamshe wazazi na tuambie mtoto lazima aende shule. Hakuna mambo ya school fees, tumemaliza.
Ndĩrenda kuga ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno thukuru ya Kamukunji. Nĩ niĩ mwarimũ mũkuu njĩtagwo Mark Njagi Kariuki, na ũmũthĩ tũkenete mũno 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 tondũ mheshimiwa nĩoka gũtũhingũrĩra irathi ithathatũ, cioro 33, na ahota kuongerera building ingĩ cia head of department na cia staff room, na nĩ twakena mũno mũno mũno. Kuongerera hau nĩ aiga aciari othe gũkũ matirĩ kĩndũ marĩrĩhaga. Ranji ĩrĩa tũrametagia mbeca nini yothe nĩ amĩoya, gũtirĩ kĩndũ marĩrĩhaga. Kĩrĩa mekwenda no methere ciana ciao uniform na maciĩke counseling na marorage kana homework ĩrĩa tũramahe nĩ marathiĩ kũmĩka ũtukũ. Rĩu nĩ ngiuga ko atongoria othe handũ marĩ othe ma emulate ũrĩa mheshimiwa oka ũyũ wa Kamukunji Yusuf eka, atĩ magerie gũ take up ĩyo role ya lunch, ĩyo role ya ciana iheagwo cai thaa 4, na ĩyo role ciana tũheage ũcũrũ kĩroko, nĩguo mũciari ngarama ĩtigĩrio no gwetha uniform na maũndũ maya mangĩ wa gũ support. Na nĩ twakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ, aciari nĩ akenu mũno mũno mũno, arimũ nĩ maiga nĩ mekũruta wĩra na hinya mũno mũno, tondũ gũtirĩ mwana ũngĩgwatia atĩ aratĩra nĩ ũndũ wa kaũndũ. Othe nĩ magĩrĩirwo gũka thukuru na mathome na mateithĩke. Mũno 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 mathukuru maingĩ na gũkũ twĩ thĩna mũno wa drugs. Kĩrĩa kĩrambaga gũtũgia mũno nĩ gũkorwo rũgiri rwitũ rũrarĩ porous, atĩ andũ anja no mathondeke tũmwanya menderie ciana madawa, no rĩu mheshimiwa nĩ aratwakire rũgiri, na mũno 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 Kĩndũ kĩrĩa tũngĩteithia ũhoro wa drugs nĩ ciana ciarĩrio mũno mũno hĩndĩ ciothe, ikarĩrio ikerwo ndawa ititeithagia, na mũno rĩmwe ta gũkũ nĩ tũgeragia tũkamatwara rĩmwe tũgakorwo na outreach, tũkamatwara Mathare Hospital, makona andũ arĩa mananyua drugs magarũrũkĩte na magathũka mũno, magatuĩka zombies. Rĩu tũkamera ona inyuĩ mũngĩthiĩ na njĩra ĩyo mũno mũno no mwĩke atĩa. Na mũno nĩ tũra encourage mũno peer counseling, peer makanyitana, mwana ũrĩa role model akapia arĩa akamera ĩ tũtigane na ũhoro wa drug. Na ningĩ kaingĩ nĩ tũkoragwo na mathĩna ithuĩ mixed school, airĩtu amwe aitũ nĩ madropaga nĩ ũndũ wa pregnancy. Rĩu ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũngĩrora, tũrageria arimũ mũno kwaria nao mũno mũno mũno, na ningĩ no twende nginya aciari matũteithie, to mwana no oke mũciĩ na nguo na kana kĩratũ kĩerũ na tiwe ũmũgũrĩire, kana manukato mega. Koguo no mũhaka aciari tũkaroraga atĩ ciana ici cioka mũciĩ rĩ, ciaruta mbeca kũ, tondũ itikangĩ drop nĩ ũndũ wa pregnancy. Ciana cia arũme tũbaiti drugs, na ciana cia airĩtu tũbaiti ũhoro wa early pregnancy ĩrĩa ĩtũmaga no arĩa makĩgũa nĩ tũmatĩkaga back, nĩ tũmatĩkaga back, tũkameka counseling, tũkamathomithia. Koguo gũtirĩ mwana ona agĩa pregnancy ateagwo, nĩ tũmũheaga second opportunity na eke atĩ na agoka agathoma.
Okay, kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Karanja, mũikari wa Kamukunji na mũciari wa Kamukunji. Ithuĩ nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa school fees gũkorwo Mheshimiwa Yusuf Hassan nĩ gũkorwo erutĩire gũkorwo ciana ici cigĩthoma tũhũ, na andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkorwo aciari makĩaga gũtwara ciana ciao mathukuru nĩ ũndũ wa kwaga school fees. No nĩ tuoete ũndũ ũyũ na njĩra nditũ mũno ya gũkorwo mheshimiwa nĩ erutĩire gũkorwo ciana icio igũthoma free, na tũhote kuona ciana citũ iria irorĩra na gũkũ drugs-inĩ cigĩkorwo ikĩhota gũkorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa mathomo na ihote gũteithĩka. Ũguo ithuĩ tũrejivunia kwĩ mheshimiwa witũ, na tũrahoya ona aikari a Kamukunji onao mathiĩ na mbere na kũmũcagũra nĩgetha athiĩ na mbere na kũruta wĩra. Nĩ arutĩte wĩra mathukuru maingĩ mũno to gũkũ, agakorwo nĩ akĩte maobici maingĩ mũno ona macibũ kũndũ maraikaraga nyũmba cia ndoro, no thaa ici maraikara nyũmba cia kĩbahari. Ũguo nĩ tũracokeria mũmbunge witũ ngatho na tuge athiĩ na mbere na kũruta wĩra, na ithuĩ ta andũ aikari a Kamukunji tũmũ support. No gũkorwo gwĩ kwega mũno kĩonereria ta gĩkĩ kĩa ambunge arĩa aitũ tũracagũra, tondũ mbeca iria maraheo nĩ equally na mbeca ici nĩ ciganaine kũrĩ mũmbunge wothe. Tũrahoya o mũmbunge o mũmbunge harĩa harũma atuĩke wa gũkorwo akĩnyitĩrĩra ciana, na kũngĩhanĩka ũguo ona thirikari no ĩkorwo na wĩra mũhũthũ mũno wa gũkorwo school fees ĩgĩkorwo ĩ bure. No tuge ambunge othe merutĩre na manyitĩrĩre ta Yusuf Hassan ũguo anyitĩrĩire ciana.